Rais Dr. John Magufuli amevunja ukimya kuhusu sakata la bei ya korosho na kutangaza kuwa isipungue shilingi 3,000 kwa kilo. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo leo wakati akizungumza na wanunuzi wa korosho katika kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Amesema endapo wanunuzi hao hawatakuwa tayari kununua korosho kwa bei isiyopungua shilingi 3,000 kwa kilo, basi serikali ipo tayari kununua zao hilo kwa maslahi ya wakulima na kutafuta masoko yenye bei nzuri.
Kwa hiyo hilo ninalizungumza wazi. Kwa hiyo ninyi wafanyabiashara mnaofanya, kama mna vikao vyenu, kakaeni mpange kabisa. Hakuna bei itakayonunuliwa kwenye korosho chini ya 3,000 na kuendelea. Nataka bei iende tu juu. Msipotoa hizo, hata kama leo mngeniambia kwamba hatununui zaidi ya 3,000, mniambie mimi nianze kupanga jeshi kuanzia kesho. Na hili amlile serious. Hata waziri mkuu sikuwa siyakueleza, lakini nimedetermine hivyo na nimeshazungumza na General Mabeho, yuko standby. Lakini kwa sababu mmekuja na ninyi mnataka, mmeeleza concern zenu, nimewasikia. Issue ya kutumia bandari ya Mtwara, kwangu mimi sina tatizo sana, kwa sababu Mtwara na Dar es Salaam zote ziko Tanzania. Problem yangu ni moja tu. Tumejenga barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara kwa bei kubwa sana, na tumetumia fedha nyingi za walipa kodi. Kama mtanikubalia ninyi wafanyabiashara kwamba sisi tutasafirisha mizigo yetu ya korosho bila ku overweight, yaani tonnage zitakazokuwa zinapita barabara ni zile ambazo zinakubalika kwenye X road kwa mujibu wa sheria, na ninyi mnataka msafirishe kupitia Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam kuna meli ambazo zinarudi hazina mzigo, na ninyi mnataka kusave, na mimi nataka wafanyabiashara wangu wa save hela. Mimi I have no problem. Ninawaambia sincerely, I have no problem, kwa sababu huyu nafikiri amezungumza hizo ni ya ukweli kwamba hapa wanalipa 0.47, wakisafirisha kule ni 0 ni 1 point something, si ndio? Plus mimi nataka hiyo iliyokuwa added pale kwenye transport iende kwa wakulima wangu wakaongezewe bei ya korosho. Hicho ndicho nataka. Wakitaka Mtwara nao wasafirisha kwa 0.47, I have no problem. Ingawaje muangalie, mconsider ile transport cost ya kuitoa korosho kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Hiyo inaweza ikawa one factor, kwa sababu mtaisafirisha kwenye malori na mtakodi malori. Muangalie charges mtakazotozwa barabarani kama magari yenu yata overweight. Lakini muangalie storage facilities mtakazozitumia mkiwa Dar es Salaam. Na bahati nzuri mwaka huu korosho ni chache, kwa hiyo bei ya korosho itapanda tu, na ndio business ilivyo. Wewe ikishuka tu kidogo leo unawaumiza wakulima, kesho ikipanda mtazirudishia hizo hela kwa wakulima. Si mtakaa kimya tu kule, mta celebrate this year was the best one. Kwa hiyo ninawaomba na ninyi muwe na human face kama mlivyozungumza wengine. Wakulima hao ni maskini, wanahitaji hii kwa ajili ya kujenga uchumi wao, na mimi niko hapa kwa ajili ya wakulima hao, ndio walionipa kura. Kwa hiyo kama mtakuwa na kikao, mkae tupate majibu haraka kwamba mnakwenda kununua au hamwendi. Lakini labda niwaulize hapa, mnakwenda kununua au hamwendi? Mnaenda kununua, si ndio? That's very good.